Tunawashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuweza kuwa katika ibada siku ya leo. Tunawakaribisha mahali popote ambapo mlipo. Tunawatakia siku njema na wakati mzuri tunapoabudu pamoja. Kwa hivyo tunawaletea ibada hii kutoka katika kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega. Karibuni, jiungeni pamoja nasi kwenye ibada hii. Bwana awabariki. Hebu tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya kutupa kibali cha kuwa mbele zako kwenye ibada hii. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aseme nasi, tuelekeze, tushauri, napoabudu tuabudu chini ya uongozi wako. Kutana na mahitaji yetu Bwana, ukakutane na hata wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Naomba kwamba ukakutane na wao na sisi tunajiunga pamoja na wao, watende mema kwa utukufu wako. Kwa hivyo tubariki katika jina la Yesu tunaomba. Kwa hivyo tunawakaribisha waimbaji waje wachukue nafasi watuelekeze. Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe,
Siku ya leo tunakuheshimu, tunakutukuza Jehova kwa ulinzi wako juu ya maisha yetu. Tunajua Bwana, bila wewe sisi hatutaweza lolote, lakini ukiwa upande wetu tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Kwa hiyo mchana wa leo tunajikabidhi mbele zako. Wasikilizaji wetu mahali walipo, wakiwa na shida za kila aina, yale ambayo wanayoyapitia Mungu wetu unayajua. Tunaomba ukatuhudumie kadiri ya utajiri wako. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye uliye na uwezo wa kukutana nasi katika viwango vyetu. Utende mema, sifa zikurudie. Katika jina la Kristo tunaomba, amen. Wapendwa, ningependa kuwakaribisha nyote mahali ambapo mnapotusikiliza, jisikieni kuwa mahali ambapo panafaa. Asante kwa kila mmoja kupata fursa ya kuweza kutusikiza. Mchana wa leo tunawaletea ibada na ningetaka ya kwamba tusome neno la Mungu ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Na kama una Biblia yako, ningetaka tufungue pamoja katika kitabu cha Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 tunasoma kuanzia ule mstari wa 11. Biblia inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu na mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Sura ya 6 mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena kwa kuzitubia kazi zisizo za uhai na uhai na wakuwa imani kwa Mungu. Ninashukuru kwa sababu ya hilo neno. Naamini ya kwamba umewahi kusoma maneno haya kwa wakati mwingine. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu aitwaye, wengi wanasema anaitwa Paulo, wengine wanasema ni Apolo, lakini huyu ni mwandishi ambaye aliandika kitabu cha Waebrania na anafundisha mambo ya msingi, mambo ya muhimu sana kwa kuhusu kanisa. Na mchana wa leo nataka kuzungumzia habari kuhusu kuimarika kiroho au kukua kiroho. Mwandishi huyo anasema ya kwamba kawaida Mkristo ni yule mtu ambaye amezaliwa mara ya pili kama vile tunavyojua, na chochote kilicho na uhai kinatarajiwa kukua. Hakuna chochote ambacho kilicho na uhai kinatarajiwa kiwe vile ambavyo kimekuwa tu. Kilicho na uhai kinatakana kukua na kukomaa, na ukomavu unaonekana kwa matunda ambayo yanayotokea. Hata leo mtu anapozaliwa hatarajiwi kuwa na mambo mengi, lakini baada ya kukua kwa muda kuna matarajio mengi ambayo watu wanayatarajia kutoka kwa mtu huyo, sawa na wanyama, sawa na mimea, viumbe vilivyo hai. So kwa chochote ambacho kilicho na uhai Matarajio ya watu hao hata ya Mungu kwao ni kwamba wakue, waimarike na wafikie mahali ambapo watazaa matunda. So katika safari ya wokovu, mtu ambaye umeokoka, matarajio ya Mungu mwisho wake ni yale ambayo yatakayo kutoka wewe. Lakini mara nyingi Wakristo wengi wanapoishi katika maisha ya wokovu wanatarajia mengi kutoka kwa Mungu, na wao wenyewe hakuna chochote ambacho kinatoka kwao kumwelekea Mungu. Na unashangaa, je, kama kweli walikuwa hai, chochote kilicho hai lazima kiwe kinakuwa na matokeo ya kukua ni matunda. Nataka niseme ya kwamba kukua ni nini? Tukieleza, kukua ni kupanuka au kukamilika au kuimarika, au kwa maneno mengine ni kusema kukomaa. Kwa hivyo kukua ni mambo haya yote, na nataka niseme pia ya kwamba hakuna kitu kinachokuwa kimiujiza miujiza. Chochote ambacho kinachokuwa husababishwa kukua. Hata kama ni mmea, mmea unaweza kuota au kumea, lakini kukua kwa ule mmea kunategemea vile ambavyo umekuzwa, vile ambavyo umeimarishwa, vile ambavyo umelishwa. Utakuta ya kwamba kuna mimea mingine inaweza kuchanuka lakini isikue, ikae tu pale. Shida ni nini? Ni mmea kama ule mmea mwingine, uko na uhai kama ule mmea mwingine, kwa nini usikue? Inategemea mazingira, inategemea pia chakula. Kwa chochote kukua. Hata leo ukiona mtoto wa mtu unaweza tu kuelewa mtoto huyu hali yake vile anavyokuwa kwa kuangalia vile ambavyo anafanya nini, anatunzwa. Unajua mtoto anapokuwa ametunzwa, amepewa mambo ambayo yanayohitajika, na moja ni lishe. Kwa hivyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema ya kwamba yeye alikuwa anatarajia Wakristo ambao alikuwa anawazungumzia kuwa wamekuwa na wamekomaa, lakini alishangaa ya kwamba bado walikuwa ni wachanga, hata walikuwa maziwa tu ya kawaida ya mwanzo ilikuwa shida wao kunywa. Unajua hata leo mtoto akiwa ameshindwa kunywa maziwa, huyo mtoto ni mgonjwa, kwa sababu maziwa ni chakula cha kwanza ambacho mtoto hawezi shindwa kula. Na ukiona ameshindwa kula, huyu mtoto ana kasoro. So Paulo anasema, ama mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anasema alikuwa anashangaa ya kwamba imechukua muda, lakini hao wapendwa walikuwa hawajakuwa katika mambo ya Mungu na walikuwa bado wanatamani tu maziwa. Na mwandishi huyo anasema ya kwamba maziwa ni nini katika masuala ya kiroho? Maziwa ni neno la Mungu, na neno la Mungu la msingi la kuokoka. Unajua hata leo kama wewe umekaa kwa wokovu miaka mingi na bado hata hujui kuokoka ni nini, bado wewe sasa ni mtu ambao uko mbali sana, bado uko mchanga, bado unahitaji safari ndefu, kwa sababu kuna mengi ambayo unahitaji uwe umeyafahamu baada ya muda. Na chakula cha kiroho ndicho ambacho kinachowakuza watu kiroho. Hauwezi kula vyakula hivi Vya kawaida na uwe umekuwa kiroho. Hauwezi kuwa unakula chakula kingine chochote kile na uwe unakuwa kiroho. Kiroho unakuzwa na chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho ni kipi? Ni neno la Mungu. Petero anafundisha maneno haya anaposema ya kwamba watu watamani maziwa, maziwa ya neno la Mungu. Petero anahimiza kwamba neno la Mungu ndio nini? Ndio chakula ambacho kinaweza kulisha roho ya mtu. Utaona kwa sababu kuna kuzaliwa kiroho, kuna watoto wa kiroho. Wale ambao wanaanza kuokoka, wanaanza kumjua Mungu, wao ni watoto wa kiroho. Lakini inatazamiwa wana, kama umeanza maisha ya wokovu, kuwa wapendwa, kuwa na utakuwaje? Unakuwa kwa kukula chakula cha kiroho. Katika kitabu kile ambacho ni cha Wakolosai, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Ningetaka kusoma mstari huu, Wakolosai wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Paulo anafundisha jambo hapa ambalo ningetaka tuliangalie kwa pamoja litusaidie wakati huu. Wakolosai 1 mstari wa 9 na 10. Neno la Bwana nasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, muenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Haya yalikuwa ni maombi ya Paulo kwa kanisa la Kolosai. Alikuwa amewahubiria wokovu, alikuwa amewapa neno la Mungu, na matarajio ya Paulo kwa hili kanisa, alitamani wakue, wakue, wakue mpaka siku moja aone wanazaa matunda yatakayomletea Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Sababu ya kuokoka, wapendwa, si kuokoka tu ili tuitwe wokovu, si kuokoka tu ili tuonekane tumeokoka, lakini kuokoka ni kwamba tuwe watu ambao Mungu anaweza kutuangalia na akajivuna. Hata leo hii watoto wetu au sisi ni watoto wa watu fulani, wazazi wetu wanajivunia sisi wakati tumekomaa. Lakini mtu ako na mtoto wa sasa si mtoto, ni mtu mzima, miaka 24, na hawezi kutembea, hawezi zungumza vizuri. Unajua, ndiyo ni mtoto, ndiyo yuko hai, ndiyo ni mtu, lakini kwa sababu hajakuwa vile ambavyo wazazi walitarajia awe, badala ya kuwa baraka, sasa anakuwa mzigo. Na Paulo alisema ya kwamba ombi lake kwa Wakristo wa lile kanisa la Kolosai ni kwamba wakakue katika maarifa ya neno la Mungu, wakajue mapenzi ya Mungu, waanze kuwa watendaji wa neno la Mungu, na siku moja matunda yaonekane. Haleluya! Hata tunajua Yesu alipokuwa hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake, ninawaacha hapa duniani na ninaenda kuwaandalia mahali. Mahali ambapo ninawaandalia, siku moja nitakuja niwachukue muwe pamoja nami. Leo tunangojea Yesu. Wapendwa, mimi na wewe tuliokoka tunamngojea Yesu, na anaweza kukuja wakati wowote, na amesema anakuja na ujira mikononi mwake. Haleluya! Anakuja na mshahara. Ni kama tu wafanyikazi wote ambao mmeachwa kazini, tajiri ameenda, mwenye kampuni ameenda, ni nyinyi ndio mko kufanya kazi. Mnajua mwisho wa mwezi kazi yenu itakuja kuangaliwa na Angalia, atanilipa kulingana na kazi ambayo nimefanya. So sisi kama Wakristo tunatarajiwa siku Yesu atakapokuja apate kazi ambayo tumefanya, na kazi itafanywa na mtu ambaye amekomaa. Haleluya! Mtu ambaye amekuwa. Masuala ya wokovu, wapendwa, tusikuwe watu ambao tunajua tu mambo ya kuokoka, na ukienda kila wakati ukitoa ushuhuda ni kusema, wapendwa, nimeokoka naenda mbinguni. Wapendwa, nimeokoka naenda mbinguni. Niliokoka jana asubuhi naenda mbinguni. Unajua, ndiyo kweli umeokoka, ndiyo kweli unaenda mbinguni, lakini Mungu anatarajia ukifika huko utoe hesabu, utoe hesabu ya kazi ambayo umefanya. Na kama wewe ni mdhaifu, mtu ambaye hakuli, unajua hata kutembea ni ngumu, hata kufanya kazi hawezi kufanya chochote, hawezi kuwa na nguvu. Lakini mtu ambaye anayekula anapewa nguvu na chakula kile, na anaweza kuwa mtu wa kutegemewa. So chakula cha kiroho ni neno la Mungu, na ishara za kuonyesha mtu amekomaa, unaona matunda, unaona matunda. Hata leo kwa mti au hata kama ni ng'ombe, ng'ombe wako ikiwa amekomaa utaona kama analeta maziwa, lakini kama atakuwa hana chochote ambacho kinatoka kwake, kukomaa kwake hakuna maana yoyote. Mti wowote, saa hizi watu wamepanda mahindi huko nje, kama mahindi hayatakomaa yaanze kutoa mahindi mengine kwa shamba, itakuwa ni kama bure tu. So wapendwa, sisi wa Kristo, ukomavu wetu katika Kristo ni lazima uonekane katika nini? Katika kuzaa matunda. Paulo anasema ya kwamba anasema mkimpendeza Mungu, mpendeze Mungu katika kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. So tunazaaje matunda? Tunazaa matunda kwa kazi tunayofanya njema. Kwa sababu utasema matunda yangu ni gani? Mimi si muhembe, mimi si mzabibu, kwani ni matunda gani? Matunda, wapendwa, ambayo tunazungumzia ni matendo yako, kazi unayofanya. Maandiko yanasema kila mmoja atajiwasilisha mbele za Mungu siku moja. Tutasimama mbele za Mungu siku moja. Na ndio mimi huwa naambia wapendwa, kanisani hakuna ushabiki. Kanisani hakuna ushabiki, kwa sababu kuna siku utatolewa mahali huko jina lako liitwe na ukuje useme ulikuwa ukifanyanga nini katika mambo ya kiroho. Hainanga ushabiki. Unajua ukiwa shabiki wewe ni kusema tu vile ambavyo tunafanyanga, vile ambavyo watu wetu walifanya. Kama sasa hivi timu zinacheza za kule Uingereza, kuna watu wameanza kuongea, sisi bwana Man U, sisi Man U, sisi Arsenal tumeumia sana. Lakini unajua yeye yuko hapa Kenya hajafanya chochote, lakini kwa sababu yeye ni shabiki wa ile timu, anajihusisha na ile timu na anaweza ongea mengi sana kuhusu ile timu kwa sababu ni yake na watu wengine. Lakini kama kweli tukianza kufuata ukweli, nani anacheza kwa hizo timu? Kwa hivyo unaposema sisi, wewe na nani? Wewe hapa Kenya hata hujaenda hata Nairobi hauko pale. Wewe uko hapa na unaongea kuhusu mambo ya Uingereza kwamba ni sisi. Wewe na nani? Unakuta ya kwamba mambo ya ushabiki inaweza kukuweka katika kikundi hata wakati ambapo hakuna chochote unafanya. Lakini mambo ya Mungu ni mambo ya binafsi. Biblia inasema majina yataitwa. Si kanisa fulani litaitwa, si shirika fulani litaitwa, si kikundi fulani kitaitwa, lakini ni kila mtu ataitwa na kila mtu atatoa hesabu yake. Kila mtu atatoa hesabu yake. Katika kitabu cha Revelation au Ufunuo kinatuambia mambo haya. Ufunuo 14 mstari wa 13 nasema, na matendo yao itaambatana pamoja nao. So kazi yako ndio itaandamana na wewe. Mkristo, ukiwa hapa duniani, matarajio ya Mungu ni kwamba Ukue kiwango cha kushiriki kazi njema, kazi njema ambayo itamletea Mungu nini? Utukufu. Kawaida tunajua ya kwamba watu wachanga ni watu ambao ni hatari na wako katika hatari kwa maisha yao. Wanaweza kufa kwa njia yote, au wanaweza kumletea mtu mwingine madhara kwa sababu wao hawajui kile ambacho kilicho kizuri. Na wale watu ambao hawajakuwa vizuri huwa wao inactive, wao hawana bidii ya kufanya chochote. Pia hao watu hawezi kuzaa. Hawa ni watu wa kutegemea tu watu wengine. Kama sasa hivi kuna wapendwa wengi wa Kristo kwa sababu hawaombewi, kwa sababu hawaombewi. Wapendwa wao wako mbaya sana kwa sababu hawaombewi. Unajua hapa Kenya kumekuwa na watu ambao wanalipa watu wengine kwa sababu ya kuwaombea. Wao hawawezi omba, lakini wanaambiwa tuma pesa kwa hiyo skrini hapo, alafu tukuombee. Sasa kuna watu wengi ambao wakati huu ambapo hawawezi kuombewa wako vibaya sana. Lakini kanisa ni Wakristo wanatakana wafahamu ya kwamba kama Mkristo ukiokoka ukulie wokovu. Na unakuwaje? Unakuwa kwa kupata chakula cha kiroho ambacho ni neno la nani? La Mungu. Katika mistari hii ambayo ninataka nikupe, utasoma baadaye, katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36, Warumi 14 mstari wa 10 hadi wa 13, haya maandiko yanatuambia kwamba kila mtu atatoa hesabu yake mbele za Mungu siku ya hukumu, na kila mtu atahukumiwa kulingana na kazi yake. Warumi 2 mstari wa 2 pia. Na ukisoma pia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 na mistari mingine mingi ambayo sina muda wa kukupa. Katika kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wa 2 na 3, Paulo anasema, Petero anasema kukua kiroho kunakuja wakati ambapo mtu amejilisha neno la Mungu. Pia katika kitabu cha Wakorintho wa Korintho wa kwanza 3:2. Kwa hivyo chakula cha kiroho cha Mkristo kinachoweza kumkuza Mkristo ni neno la Mungu. Ni Wakristo wangapi ambao wanajilisha neno la Mungu hata wakati huu? Wakati ambapo hawaendi kanisani, wakati ambapo hawakutani na wenzao katika mikutano ya jumuiya, mikutano ya pale nyumbani. Ni Wakristo wangapi? Mtu mmoja alikuwa akisema Wakristo hawana sababu siku hizi ya kutosoma Biblia, kwa sababu hata kama hujanunua iko kwa simu yako. Unaweza kosa kuwa umenunua Biblia lakini uko nayo kwa simu. Kwa nini basi usisome? Na wapendwa wengi niambie kama wanaweza kushinda siku nzima bila kuangalia simu. Haiwezekani. Lakini kwa nini tusisome Biblia? Tuna wakati mwingi wa kusoma Biblia kwa sababu wakati tunapopata nafasi kidogo tusome maandiko. Ukijilisha neno la Mungu unaimarisha roho yako. Na unapoimarisha roho yako unaweza kuanza kukomaa katika masuala ya kiroho, na hayo masuala ya kiroho yanaweza kukufanya ufanye mambo ambayo yatamletea Mungu utukufu. Na utaangalia ya kwamba katika Warumi 10 mstari wa 17 unasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. So wakati unaposoma neno la Mungu, imani yako inakuja na inakuwa na inaweza kukusaidia wewe kufanya nini? Kuweza kutenda mapenzi ya Mungu. Kile unachosikia wapendwa, mara nyingi ndicho kinachotawala mawazo yako, na kinachotawala mawazo yako kinakusukuma au kinakuendesha katika kufanya maamuzi. Wengi tunajaza maneno ambayo yasiyokuwa ya muhimu katika roho zetu. Unajaza fitina ya watu, unajaza masengenyo ya ploti, Unajaza masengenyo sokoni, unajaza masengenyo ya jamii na mambo mengine, unakuta imekujaa ndio unabeba kila wakati, na badala ya sasa na hiyo maneno ambayo umeyajaza kwa roho inakusukuma kuwa na hasira ya kuua mtu, unakuwa na hasira ya kufanya mambo. Leo nimesikia kwa redio asubuhi eti mtoto mmoja amesikia sana mambo ya watu kujinyonga, mambo ya kujinyonga, na ameona picha watu wamejinyonga. Sasa naye aliwaita watoto wengine akawaonyesha vile watu wanajinyonga. Unaona vile unasikia, vile mambo unasikia yanakuwa mabaya, yanakutawala vibaya sana. Mtoto akaonyesha wengine vile ambavyo wanajinyongaga. Mtu anaiwekanga hivi alafu anaruka hivi, na yeye akaruka na akakufa. So wapendwa, vitu vile ambavyo mtu unasikia vinaweza angamiza wewe au vikujenge wewe. Yale ambayo unayasikia kwa wingi ndiyo yale ambayo yanafanya ufanye. Nimesikia watu wakisema, chifu, mmekuanga wapi watoto wakipata mimba? Nyinyi wazazi mmekuwa wapi na watoto wakiwa hivyo? Wapendwa, hata ukiwa na wao, kile wanachosikia na kile wanachoona ndicho ambacho kinatawala nini? Mawazo yao. Mawazo yao, wanasikia mambo mengi maovu, wanaona mambo mengi maovu, wanaona kwa runinga, wanaona kwa simu zao, wanasikia hata kwenye maeneo wanakaa, watu wanakaa kwa soko na wanaongea vitu ambavyo visivyofaa mbele ya watoto. Kwenye malani watu wanafanya vituko, watoto wakiona. Haya mambo yanajaa watoto katika akili. Hata ukiwachunga kile wamejaza ndani ya roho yao ndio wanafanya. So kile ambacho ni cha muhimu, Mungu asaidie hata haya mambo, badala ya kulaumu watu, turudi kuwafundisha watoto wasikie maneno ya Mungu, maneno ya maadili mema, maneno ambayo yatakayowasaidia siku zao za usoni, na haya wanayoyasikia ndio watakayoyatenda. Lakini wapendwa, tukianza kusikia mambo maovu, vitina, vitu ambavyo visivyofaa, mwisho wake tunakuwa katika hiyo sehemu, katika hayo mambo ya uhalifu, na badala ya kukua katika mambo ya kiroho tunaangamia. Na ndio sababu kwenye kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14, mwandishi wa Zaburi anasema, anaomba mbele za Mungu, maneno ya kinywa chake na mawazo ya moyo wake yapate kibali mbele za Bwana. Tusipofika mahali hapo ambapo tutaanza kutawaliwa mawazo yetu na neno la Mungu na njia za Mungu, na maneno yetu yatawaliwe na neno la Mungu, hatutatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu kile kimejaa ndani ya moyo ndicho kile ambacho tunafanya nje. Uovu hauko nje, uovu uko ndani. Na uovu unaingiaje ndani? Uovu unatoka nje ukiingia ndani. Haleluya! Hakuna mahali uovu umeumbiwa ndani ya mtu. Hata mtoto anapozaliwa hakuangi na uovu. Uovu unatoka nje unaingia ndani, na unapoingia ndani lazima utatoka, na ukitoka unaelekeza mtu vile ambavyo ameelewa. So katika maisha yetu kama Wakristo wapendwa, tangu tulipookoka, ulikuwa mtu ambaye umejawa na masengenyo ukaokoka. Anza kuacha masengenyo, ingia katika mambo ya Mungu, anza kupenda watu, anza kunena baraka kwa watu, anza kunena mambo ya Mungu, na utaanza kuona unaelekea kutenda mema kulingana na kile ambacho kimejaa katika moyo wako. Lakini ukijawa na siasa kieleweke, na siasa nyingine ya tangatanga na siasa zingine za kila aina, wapendwa, ukijaa na haya mambo utakuta sasa wewe badala ya kuwa unafanya mambo yatakayokufaidi wewe, utakuwa ukisumbuka kila mahali, hata na kurusha mawe ovyo ovyo kama mtu ambao umejawa na umerukwa na akili. Kwa nini? Kwa sababu kile unachojaza ndani ya moyo ndicho kinachokusukuma, ndicho kinachokusukuma. Na tungeomba ya kwamba Mungu atusaidie tulinde mioyo yetu kwa kuweka maneno yaliyo mazuri. Katika kitabu cha Methali 24 mstari wa 3, neno la Mungu la Bwana linasema sisi Tunawajibika kulinda mioyo yetu, kwa sababu hapo ndipo chemchemi ya uzima ilipo. Moyo wako ndio mahali ambapo ni kila kitu chako. Chunga kile kinaingia ndani yako. Na ndio sababu wapendwa, hata wakati huu watu wasikuimbie tu vile ambavyo magonjwa yanatumaliza. Unajua sasa wakifungua ndio tutakwisha. Oh, sijui nini ndio. Usianze tu kusikiza mambo bure bure ambayo hayana maana na hayana ushahidi. Sikiza mambo ambayo yatakuletea utukufu, mambo ambayo yatakusaidia kumkaribia Mungu zaidi, na wewe utaanza kuyatenda mambo haya. Na ninapomalizia nataka kusema ya kwamba kama Mkristo, kwa kila jambo ambalo unalosikia, ujue ya kwamba kuna siku ambayo utatoa hesabu ya hilo neno mbele za Bwana. Kama unataka kujua haya, maandiko yanasema sehemu nyingi ya kwamba Bwana anakuja kukagua kazi yetu. Anakuja kuangalia ni mambo gani ambayo tumekuwa tukifanya. Mathayo 4 mstari wa 4, wa 7 na 10 ni maneno ya Yesu ambayo yanatuonyesha vile Yesu alivyoweza kumshinda adui wake siku ya kujaribiwa kwake, kwa sababu adui alitumia neno. Hakuna vile roho yako inaweza fikiwa kama si maneno. Hata ukitaka mtu akasirike sana ni kumwambia maneno tu. Na ukitaka mtu afurahi sana ni kumwambia maneno, hata bila kumpa kitu chochote. Chenye amesikia kitamkasirisha au chenye amesikia kitamfurahisha. So shetani